Na mvua hii tumeisimamisha, na hapa Sheikh Muhammad alishindwa kidogo, nikaionyesha kidole. Wama alaina illa albalagh mubin.
Ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Imetufikia klipu ya shekhe mkubwa miongoni mwa mashekhe wa kisufi akiwa katika mahfal ya maulidi na wenzake, na ikawa imefika zamu yake ya kuzungumza. Akawa amezungumza maneno ya kuwatweza na kuwadharau Ahlusunnati wal Jamaa, lakini sisi sikuja kwa ajili ya kuyatizama haya aliyozungumza kwa ajili ya kuwakejeli Ahlusunnati wal Jamaa, isipokuwa katika yale aliyozungumza baada ya kuwa anawataja mashekhe waliohudhuria sehemu ile, akamtaja shekhe mmoja kwa kitendo chake cha kuzuia mvua, akawa amemtaja kwa kukitaja hicho kitendo. Hebu msikilizeni hapa huyu shekhe alichokitaja hapo.
Namuona mzee wangu Sheikh Muhammad Muhenga ambaye ametufanyia kazi nzuri hivi punde na ataendelea kutufanyia kazi hiyo. Pale Manyunyu alivyoteremka, nimeona kaguswa na Sheikh Ali, kaambia mvua hii, akasema tulieni.
Kisha akaendelea na maneno yake ya kejeli na kebehi kwa Ahlusunnati wal Jamaa, akumsemea maneno ya uongo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba heti kahalalisha maulidi. Baada ya kuwa anaendelea kuzungumza, mvua sasa ikaendelea kunyesha. Ilivyoendelea kunyesha mvua, akasema bana shekhe, hiyo mvua yani anamaanisha imerudi tena. Akaambia msiondoke, msiondoke, na hainyeshi tena, hainyeshi tena. Hebu msikilizeni maneno yake aliyozungumza kuhusiana na mvua ambayo anaiteremsha Allah tabaraka wa taala.
Shekhe, hiyo Gaddafi, mvua hiyo, msiondoke, msiondoke na haiendelei. Tuseme ni inshallah. Haiendelee. Sasa nimalize, tunatakiwa na sisi tusome sana. Nilisema juzi kule, tusiongee, tusome sana, tusome tena vizuri kabisa, na usione haya wewe kujitambua kiwango chako. Kiwanda bwana, pita sarafu, tufanyeje? Asiondoke mtu jamani, msiondoke, kaa hapo, kaa. Unamkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiendelee hiyo. Unaona kidole chako juu, haiendelee, haiendelee. Yaani wewe ukiondoka tu umejipatisha aibu kubwa sana. Kaa chini, kaa chini.
Wewe hiyo kauli ya kusema ya kwamba mvua hiyo haiendelei, mbia watu msiondoke na haiendelei, kauli hii wewe waitoa wapi? Ina maana unataka kusema wamiliki chochote katika hazina za Allah tabaraka wa taala, una tasarufati unazotasarraf, manake kuna vitu wewe sasa waweza kuviendesha. Kauli hii waitoa wapi? Hii kauli si katika itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Waislamu hatuitakidi hivi, bali hata ambao sio Waislamu katika hili hawaitakidi kwamba katika rububia ya Allah tabaraka wa taala, kumpokesha Allah tabaraka wa taala katika upande wa uumbaji na utendaji wake wa kazi, hata wasiokuwa Waislamu katika hilo wamekubaliana ya kwamba hakuna mwendeshaji wa mambo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala.
Ukisoma katika Qur'an katika Surat Yunus nakuta Allah tabaraka wa taala anasema katika Surat Yunus aya 31, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Anasema Allah tabaraka wa taala, sema e Muhammad, kuambia hao washirikina wa Makka, qul, sema, man yarzuqukum minas samai wal ardi, ni nani anayekuruzukuni nyinyi kutoka mbinguni na ardhini? Manake mbinguni akinyeshezea mvua Allah tabaraka wa taala, na ardhini mimea inaweka matunda. Nani anakuruzukuni? Amman yamliku samaa wal absara, au ni nani ambaye anamiliki usikivu na uono? Anamiliki ni nani? Usikivu na macho na kuona. Waman yukhrijul hayya min almayyit, lakini pia ni nani anatoa kilicho hai kutoka katika kilichokufa? Wa yukhrijul mayyita min alhayy, na anakitoa kilichokufa kwenye kilicho hai. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayeyaendesha mambo, anayetasarraf mambo ni nani? Allah anasema ukiwauliza washirikina wa zama hizo, ukiwauliza wasoko Waislamu, Allah anasema fasayaquluna Allah, watakwambia anayeendesha mambo na anayenyeshezea mvua, yani kutoka mbinguni kuja ardhini, na anayemiliki usikivu na uono ni Allah tabaraka wa taala. Allah anasema faqul, sema basi kuambia, fala tattaqun. Kwa nini hamuogopi sasa? Kwa nini hamumchi Allah tabaraka wa taala? Kama ndio hivyo mwayajua hayo. Kwa Allah anaonyesha kwamba mpaka washirikina wanaikubali tauhidur rububiyya, kwamba Allah ndiye ananyeshezea mvua, Allah ndiye anayemiliki na ndiye ambaye anaendesha mambo. Wama yudabbiru al-amra, nani anayeendesha majambo? Wanasema ni Allah tabaraka wa taala. Alafu na huyu na hapa tunapokuwa tunataja haya ndio muelewe nyinyi wafuasi mnaowafuata hawa watu kwamba hawa watu wanakupotezeni. Yaani na huyu anasema kwamba hainyeshi, kwamba kaizuia mvua, anasema hainyeshi. Kwa na wewe unaendesha majambo wakati jambo la mvua ni milki ambayo iko katika milki ya Allah tabaraka wa taala, si milki ambayo anaweza kuendesha mtu. Ni katika majambo ambayo hakuna mfanyaji isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala ndio mfanyaji wake. Kwa wewe unavyosema kwamba mvua hainyeshi, tulieni na hainyeshi tena, ina maana wewe ni Allah tabaraka wa taala. Hii ni nauu min ashirk, ni aina katika shirki, kutaka umiliki katika yale ambayo hakuna awezaye kuyamiliki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna awezaye kunyeshezea mvua isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna awezaye kuizuia mvua isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Ukirudi katika Qur'ani utakuja kukuta Nabiyullah Nuh katika Surat Hud, Nabiyullah Nuh anakataa yeye kuwa na miliki chochote katika ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Anasema wala aqulu lakum indi khazainullah, wala mimi sisemi kuambia nyinyi watu wangu kwamba mimi ninazo hazina za Allah tabaraka wa taala. Wala a'lamu al-ghaiba, wala sisemi kwa mimi ninajua yaliyofichikana. Ehe, wewe shekhe, wewe unayewaambia watu kwamba mvua hainyeshi tena, umejuaje wewe? Wataka kutuambia wewe wajua ghaibu wewe? Wataka kutuambia wajua ya baadaye mpaka uambie watu hainyeshi tena kwamba imezuiliwa? Hapa ni nabii wa Allah anasema mimi similiki, wala aqulu lakum indi khazainullah, kwamba mimi ninazo hazina za Allah tabaraka wa taala nazimiliki, siwaambii hivyo mimi. Wewe wadai kuizuia mvua, hii ni katika hazina za Allah tabaraka wa taala, katika ufalme wa Allah na utendaji wa Allah tabaraka wa taala. Wewe waingia vipi katika hayo? Hii ni shirki, wa na'udhu billahi min dhalik. Katika Suratul An'am kadhalika tunamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno yale yale aliyozungumza Nabiullah Nuh. Anaambiwa na Allah tabaraka wa taala aseme qul la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya.
Qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Allah tabaraka wa taala akisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema kuambia hao washirikina, la aqulu lakum indi khazainullah, mimi sisemi kuambia nyinyi watu kwamba eti mimi ninazo hazina za Allah, namiliki chochote katika ufalme wa Allah. Naweza nikaambia mvua simama na ikasimama. Sema hapana, mimi similiki chochote. Wala a'lamul ghaiba, wala siwaambii kwamba mimi najua yaliyofichikana. Sasa wewe shekhe, kama wewe wasimama mbele za watu ambia hainyeshi tena, wayajuaje haya? Wala aqulu lakum inni malak, wala nasema mimi siwaambii kwa ni malaika. Al-Imam Abul Fida Ibn Kathir rahmatullahi alayhi kwenye tafsiri ya aya hii, wakati anafsiri akasema qaulu yaqulu ta'ala lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah anasema kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam za juu yake, qul la aqulu lakum indi khazainullah, sema ya kwamba mimi sikwambiini kwamba nazimiliki mimi ninazo hazina za Allah. Akasema hazina za Allah, ay lastu amlikuha wala atasarrafu fiha, mimi si mwenye kuzimiliki hizo hazina za Allah, wala si mwenye kutasarrafu ndani yake, kuendesha yani mwenye kuyatasarrafu mambo, mimi si miongoni mwao. Wala a'lamu al-ghaib, mimi si mwenye kuyafanya hayo isipokuwa nayafanya ni Allah. Wala a'lamu al-ghaib, wala sisemi kukwambieni nyinyi kwamba mimi naijua ghaib, najua yaliyofichikana, kama huyu shekha anavyoambia watu kwamba hainyeshi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakatazwa awatuambie kwamba wala a'lamul ghaiba, wala kwamba mimi sijui ghaibu, sikwambieni hivyo. Al-Imamu Abul Fida anaendelea kusema ai wala aqulu, wala sisemi inni a'lamul ghaiba, kwamba sisemi kwamba hakika mimi najua ghaibu. Innama dhaka min ilmi llah, hakika hayo mambo ya kujua ghaibu na hazina ni katika elimu ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la kujua ghaibu ni katika elimu ya Allah tabaraka wa taala. Wala attali'u minhu illa ala ma atla'ani alayhi, wala mimi sichomozei chochote katika ghaibu, sichomozei chochote katika ghaibu isipokuwa kile ambacho nimechomozewa juu yake, nimeonyeshwa mimi. Akaendelea mpaka mwisho wa aya hii. Sasa wewe shekhe, unapokuja kuambia watu kwamba mvua hainyeshi tena, jizuilieni hapo mlipo, hainyeshi tena, nishaizuia, wewe unamiliki nini katika hazina ya Allah tabaraka wa taala? Au wataka kutuambia wewe ni nani? Sasa nyinyi watu wa bid'a ambao hamtaki kusikiliza haki, hebu myapime haya maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno anayotuambia huyu shekhe hadahu Allah wa iyana. Huyu shekhe anayotueleza haya twayapima vipi katika mizani ya dini yetu ya Kiislamu? Ni maneno ambayo ni batil, hayafai kabisa kuvumilika wala kusikika, yakaachwa. Yawezekana labda wewe hujamsikia vizuri huyu shekhe anachokisema. Hebu msikilize tena hapo anachokizungumza huyu shekhe, mwisho wa audio, mwisho wa klipu yake.
Na mvua hii tumeisimamisha, na hapa Sheikh Muhammad alishindwa kidogo, nikaionyesha kidole.
Asema hiti kumwambia Sheikh Muhammad kwamba wewe mvua umeshindwa kuizuia, lakini mimi nimeionyesha kidole. Akisema Sheikh Muhammad alishindwa kuizuia, lakini asema mimi nikaonyesha kidole. Wa kalla ya Sheikh, kalla ya Sheikh. Vipi wewe Sheikh, sivyo ilivyo hivyo. Ukirudi katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim twakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelekeza jambo la kuteremsha mvua na kuzuia mvua. Hata yeye mwenyewe alikuwa hawezi kulifanya kwa mikono yake, au alikuwa hawezi kulifanya min indihi, kutoka kwake yeye, isipokuwa alikuwa akimuomba Allah tabaraka wa taala. Huyu anasema sisi tumeizuia, atamka yeye mwenyewe kwamba sisi tumeizuia, nimeionyesha kidole. Anadai kwamba kuna hazina anamiliki kwa Allah. Rudi katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Katika Sahih al-Bukhari kuna hadithi nambari 10,003.
Kadhalika katika Sahih Muslim hadithi zimekuja, Bukhari zimekuja nyingi. Miongoni mwa hadithi kwamba alikuja mtu siku ya Ijumaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mimbari anakhtubu, qaimun yakhutub, fastaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'iman, yule mtu akamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hali amesimama, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, halakatil mawashi wanqata'at subul, wanyama wameangamia na njia zimekatika kwa ajili ya ukame. Riwaya nyingine halakatil amwali, kwamba mali zimeangamia, mali zimeharibika na kadhalika, njia zimekatika kutokana na ukame. Akamwambia hivi, fad'u llaha. Hebu sikiliza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amewalia masahaba na amefundisha, sio kwamba eti jambo la kuzuia mvua latoka kwenye yani himaya ya mtu kwamba zuilika mvua ikazuika. Anasema fad'u llaha, yule mtu anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia na kuomba umuombe Allah yughithuna, atunyesheze mvua sisi. Kwa hiyo kumbe anayeombwa ni Allah. Akasemaje? Qala, msimulizi anasema farafaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadaihi faqala, baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia muombe Allah, akainua mikono yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema Allahumma sqina, Allahumma sqina, Allahumma sqina. Na katika riwaya nyingine zimekuja kwa matamko tofauti tofauti, lakini zote zikiwa zina maana moja. Riwaya nyingine inasema Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, katika riwaya ya Imam Muslim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba Allah kwamba ewe Allah tabaraka wa taala, kwamba tunyeshezee mvua. Ewe Allah, nakuomba tunyeshezee mvua. Ewe Allah tabaraka wa taala, nakuomba tunyeshezee mvua. Anas bin Malik ambaye anasimulia anasema ilikuwa hakuna wingu lolote, hakuna kiwingu chochote, lakini tahamaki mara likaanza wingu likaweka wingu, mara mvua ikanyesha. Hadithi inaendelea kwamba mvua ilinyesha ndani ya siku wiki nzima, mvua inanyesha. Ikawa tena ni juma nyingine, anasimulia Anas bin Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mimbar anakhutubu, thumma dakhala rajulun min dhalika albabi, kisha akaingia mtu katika mlango ule ule aliokuwa ameingilia, fil jumaa, katika siku ya Ijumaa, alafu akamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam qaimun yakhutubu, aliyakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama na hutubu. Akamwambiaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia Rasulullah, halakatil amwali, ewe Mtume wa Allah, mali zimeangamia, mali zinazama na maji, wanqata'at subulu, na njia sasa zimekatika tena hazipitiki. Fad'u llaha yumsikaha, tunakuomba ewe Mtume wa Allah, unakuomba ewe Mtume wa Allah umuombe Allah aizuie. Sasa nataka muelewe ndugu zangu, anayezuia mvua ni Allah. Huyu anatuambia mvua nimeonyesha kidole ikaacha, nimeizuia. Nasalullah alafiyata wassalama. Haya ni maneno ya kishirikina, hii ni shirki, wa naudhu billahi min dhalik. Tizama mtu yule sahaba anamwomba Mtume sallallahu alayhi wasallam amuombe Allah aizuie. Kwani wataka kutuambia wewe ni mbora kuliko masahaba? Yani sahaba je kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana yeye alishindwa kunyoshezea kidole ile mvua ikajizuia? Afahamu kwamba lile jambo haliko katika milki ya yoyote isipokuwa lipo katika milki ya Allah tabaraka wa taala. Wataka kutuambia wewe ni mbora kuliko masahaba? Wataka kutuambia wewe ni mbora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tizama hadithi inavyoendea. Qala, anasimulia msimulizi, farafaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadaihi thumma qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake anamuomba Allah dua, sio kuwa yeye anaiambia mvua acha mvua, akainua mikono akamwelekea Allah, kisha akasema Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami, Allahumma ala al-akami waljibal walajami wadhirabi. Akazungumza mpaka wa manabiti shajar. Mtume sallallahu alaihi wasallam Anamuomba Allah tabaraka wa taala kwamba ewe Allah tabaraka wa taala, hii mvua ipeleke pembezoni mwetu sisi na wala isiwe juu yetu sisi, ipeleke ala al-akami, ipeleke juu ya nini? Ya vichuguu, waljibali, na ipeleke juu ya milima, na ipeleke juu ya vilima vidogo, na ipeleke kwenye maoteo ya mimea, huko inakotia mimea huko kwenye maoteo yake, ipeleke huko ewe Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah tabaraka wa taala. Msimulizi anasimulia, fanqata'at wa kharajna namshi fi shams, mvua ikakatika ndani ya hizo siku saba ambazo mvua ilikuwa inanyesha kila wakati. Anasema ikakatika na tukatoka msikitini ila hali tunatembea jua kweupe, hakuna tena mvua. Sasa mafundisho haya ndio alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake. Masahaba wanakuja kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaonyeshi mvua vidole na kuiambia mvua zuia. Wataka kutuambia wewe ni mbora kuliko masahaba? Wataka kutuambia wewe ni mbora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah. Rejea katika sahihi utakuta kile kisa cha watu watatu wa pangoni, wakati walivyoingia katika nini? Katika pango, pango likawa limeziba. Wale watu watatu, kama ilivyokuja hadithi katika Sahih Bukhari, ambao walikuwa wanatembea, hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio yake amesema, kharaja thalathatu yamshuna fa asabahum almatar, walitoka watu watatu wanatembea safarini mwao, ikawapata wao mvua. Fadakhalu fi gharin fi jabalin, wakaingia kwenye pango kwenye jabali. Kwa hiyo hawa watu watatu ilivyowapata mvua, tizama, hawa ni mawalii wa Allah tabaraka wa taala, watu wema hawa. Ilivyowapata mvua hawakuizuia kwa kidole, wala hawakuiambia mvua katika, waliingia kwenye pango kujizuia mvua. Mara tahamaki jiwe likaja juu likaziba, wakaona hatuwezi kutoka hapa ndani isipokuwa kwa kumtajia Allah tabaraka wa taala yale mema yetu tuliyowahi kuyafanya kwa ikhlas. Ikawa kila mmoja anataja jema lake, kunafunguka kidogo, mwingine anataja jema lake, kunafunguka kidogo, mpaka mlango ukafunguka wakatoka. Ingelikuwa jambo la kuzuia mvua ni bora, wangelizuia hawa watu watatu mvua. Au wataka kutuambia we ni mwema kuliko wao? Nyinyi mashehe wa kisufi, nyinyi mnaifanya mambo ambayo si ya Kiislamu, mambo ambayo ni ya kishirikina, ni ya kichawi, mwayafanya mwayanasibisha na dini yetu, mwayatoa wapi nyinyi? Ingelikuwa ni bora, si wangelikutangulieni hawa katika hayo? Nasalullah alafiyata wassalam. Hii si katika mfumo wa dini yetu, bali hizi ni alama ambazo hazipo sawa kabisa. Na hivi vituko wanavyovifanya hawa masufi, hawa watu wa bid'a, ahlul dalal, watu wa batili hao, ya kufanya kama hivyo kwamba labda wanaizuia mvua, au sijui eti mtu anashika mti mara anakuta ameshafika safari yake anapokwenda, na vitu mfano hivyo, mara sijui kazuia gari. Hivi vitu viko katika hali mbili. Hali ya kwanza, ima ni matendo ya kichawi wanaoyafanya, kama alivyosema Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, Mujaddidu Tauhid, katika kitabu chake cha Masail al-Jahiliya, wakati anaelezea mambo ya kijahilia ya zama hizo, akataja miongoni mwa hayo masala ya 20, akasema i'tiqaduhum fi makhariqa as-saharati wa amthalihim annaha min karamati as-salihina. Akasema ni kuitakidi kwao juu ya yale mambo yasiyokuwa ya kawaida, ni kimaumbile, fi makhariqa, mambo ambayo siyo ya kawaida, ni kimaumbile ya mwanadamu, haja yazoea mambo ya mazingaombo yale. Ni kuitakidi kwao kwenye mambo hayo ambayo siyo ya kawaida, Mambo ambayo ni ya kichawi, wa amthalihim, na mfano mambo kama hayo, annaha min karamati salihin, kwamba heti mambo hayo ya mazingaombwe ni katika mambo ya karama za watu wema. Anasema nisbatihi ila al-anbiya, na kunasibisha kwao hayo matendo kwa mitume. Anasema hata Mtume Suleiman aliwahi kusema au aliwahi kufanya. Anasema hapa kama nasabuhu li Suleiman alayhi salam, sema kama alivyonasibisha mambo yao ya kichawi kwa Nabiillahi Suleiman. Allah tabaraka wa taala akasemaje? Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Akasema Suleiman hakukufuru bwana, hakuwa mchawi, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa hiyo haya wanayoyafanya ni moja katika mawili. Mojawapo ni hivi vitendo vyao vya kichawi vya mazingaombwe. Almakhariqu hiya alumuru alkhariqatu lilada, ni mambo yale ambayo yameenda kinyume na mazoea ya watu. Mathalan, gari imezoeleka kupita chini, mara inaonekana inapita juu kwa juu, mfano wa vitu kama hivyo. Mvua imezoeleka ikinyesha, hakuna mtu akisema izuilike ikazuilika, ni Allah tabaraka wa taala. Lakini mara wakakukamateni vini macho, ikaonekana mvua inanyesha, kumbe wala hata sio mvua, wala si mvua kwamba ilikuwa inanyesha. Nadhani nyinyi mwafahamu kama wale watu wa mazingaombwe shuleni kule, waweza kuona mtu anamkata kata mapanga, mtu kakatwa katwa mapanga vipande vipande, lakini tahamaki anafunikwa, mara huyu anatoka ni mzima. Sasa haya ndo mazingaombwe, mambo ya kichawi haya ambayo imma mashehe wanayatumia hayo mambo ya kichawi. Hawa mashehe wa kibidaa wa kisufi wanatumia hayo mazingaombwe kukamateni watu kiini macho. Mwaona mvua kubwa imetanda mara inanyesha, kumbe wala hata hakuna mvua. Kama vile unavyoona mtu katiwa kisu cha kichwani, au kuona mtu kafa kumbe hajafa, au aje shuleni akusanye hela zenu mia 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 mia, alafu atengenezea hela 10,000 10,000 nyingi, awaambia ni hela hizi. Sasa vile ni vini macho, hayo yanaitwa al-makhariq, nayo ni hiya al-umuru al-khariqatu lil'ada, ni yale mambo ambayo yameenda kinyume na mazoea ya mwanadamu. Wala yaqdiru alaiha illa Allah, na wala hakuna anayeweza kuyafanya mambo hayo isipokuwa Allah. Kama jambo la mvua, hakuna anayeweza kuizuia mvua isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Alafu ikaonekana kuna mwanadamu anaizuia mvua, hapa tutasema huyu anatufanyia kiini macho, anatufanyia mambo ya uchawi. Haya ni maneno ameyazungumza Sheikh al-Islam Mujaddid at-Tauhid Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa hiyo ima hawa masheikh wanaofanya hivyo wanafanya hivyo kwa kutumia uchawi, wanawakamata watu kiini macho. Ama kingine, kama si njia hiyo ambayo wanaitumia, basi njia ambayo watakuwa wanaitumia ni kama Allah tabaraka wa taala anavyotaja katika Qur'an, katika Suratu Nisa aya 115, kama nitakuwa sikosei nadhani ni aya 115. Allah anasema waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah tabaraka wa taala anasema na yule mwenye kukinzana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa uongofu umemfikia, amefahamu kuwa hili jambo silo, huu ni uchawi huu. Wayatabi ghaira sabili almu'minin, na akawa ni mwenye kuifuata wayatabi ghaira sabili almu'minin, akawa ni mwenye kufata njia kinyume na njia ya waumini, yani akaiacha njia ya waumini akafata njia isiyokuwa ya waumini. Basi Allah tabaraka wa taala akasema nuwallihi ma tawalla, twamwelekeza huko huko alipoelekea. Allah tabaraka wa taala asema amwelekeza huko huko alipoelekea. Sasa na hawa wakishajua kuwa hivi ni vitendo vya kichawi, na wao wakawa wanaenda kuvifanya, basi yawezekana kweli mvua ikawa inanyesha kweli, lakini wakafanya mambo yao kweli, Allah kaizuia ile mvua.
Alafu wao wakajiona wao ndio wafanyaji. Kwa sababu gani? Nuwallihi ma tawalla, anayepingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kinyume na njia ya waumini, basi Allah anasema tutamwelekeza huko huko alipoelekea, ili azidi kuyaamini yale anayoendea kuwa ni ya sawa, azidi kufanyaje? Kuyaamini ambaye anaendea kuwa ni ya sawa. Kisha Allah tabaraka wa taala anasemaje? Wanuslihi jahannam, na tutamuingiza katika jahannam, wasaat masira, na hiyo ni marejeo maovu kabisa hiyo jahannam. Al-Imamu Saadi rahimahullah kwenye tafsiri yake, wakati anatafsiri neno nuwallihi matawalla, akasema ai, yani kwamba nuwallihi matawalla, tumwelekeza huko alipoelekea, ai naturukuhu wa makhtarahu linafsihi, nasema twamuacha huyu na yale aliyochagua ye mwenyewe kwa ajili ya nafsi yake. Kama kachagua haya akaona ndo haya, twamuacha. Kwa ni mawili katika mambo mawili kuna mojawapo, imma wafanye vitendo vya kichawi, yani wawakamata watu viini macho, waonyesha watu ni usiku kumbe ni mchana, waonyesha watu kwamba kuna mvua kumbe hamna mvua, au imma ni kweli inakuwa ni mvua, lakini wanavyofanya vile basi Allah izuilia mvua ili wazidi kupotea, kwa sababu wameenda kinyume na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ala kulli hali tumeyaona maelekezo Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye anamuomba Allah ili Allah aizuilie mvua, kwa sababu anayeweza kuizuilia mvua ni Allah. Na huyu naye anakuja kusema mvua ni tumeizuia mvua. Sheikh Muhammad anasema akashindwa. Sasa mimi nimeionyesha kidole nikaizuia mvua. Nasalullah alafiyata wassalama. Hawa ni masheikh ambao nyinyi mmewaamini na mwasikiliza, lakini wanakulinganieni katika upotevu. Kwa hiyo fahamuni hili jambo kwamba halipo katika mafundisho yetu ya Uislamu ya wa taala, wala sio milki ya kiumbe kingine. Barakallahu.